Hii thaura yote ya labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein ni Wairani. Hunu ndio ukweli. Ni Wairani wakaanza kuleta fitna hiyo kwa sababu Sayyidina al-Hussein ni mkwe wa wao. Kutaka kuonesha mumefichwa nyinyi, hamtaki kuoneshwa haki, haki ya kusimama na Wairani kwa ajili ya ukwe wao tu. Hii ni siasa ya Irani. Ushia ni siasa ya Irani, na sasa hivi watumia pesa nyingi sana kutaka kuendesha tafrika, kutia chuki katika Waislamu. Waislamu hawa wampenda Abubakar, Waislamu hawa wampenda Omar, hatuwataki Waislamu hawa mheshimu Sayyidatuna Aisha. Tusipomheshimu Sayyidatuna Aisha na Sayyidatuna Hafsa, tukuheshimia ukhti yako wewe na mamako wewe.
A few moments later.
Sasa we angalia zile serikali kama kina Amerika, Russia, Rusi, Irani, ndo mwanamume. Kila mmoja ana uume upande wake. Irani mume kwa Waarabu wote, watake wasitake. Thubutu, hakuna Mwarabu aweza kutoa sauti mbele ya Mwirani. Kiboko yao. Mungu amzidishie nguvu. Na hawa Mungu awaongoze.
God have mercy upon us.
Wengine wakwambia, usipoti Irani bwana mashia. Yaani afadhali Shia kuliko kafiri. Wewe Shia utamwambia kafiri? Afadhali Shia. Afadhali Irani mara 100 kuliko serikali ya Saudia mara moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anaonesha wenye imani siku zote msimamo wao ni vipi? Wakati wakitishiwa, sijui kuna jeshi, sijui kuna nani, kala kala. Naona lolote. Kwa nini? Inna ma'i rabbi. Mungu haniachi mimi. Mi Mungu hawezi kuniacha. Aloshikamana na Mungu hawezi kuachwa. Aliyempata Mungu hajakosa kitu, na aliyemkosa Mungu hajapata kitu. Na leo angalia vita hivi vimetuonesha, ikiwa Amerika mwenyewe mavi kitambarani, haki nao wajua wale hawa kina Qatar, sijui Saudia, sijui nani, sijui nani, sijui nani, wote hawezi kutoa sauti. Hawawezi kujua Irani, hawezi kumlaumu Irani. Thubutu. Ikiwa Amerika amejibiwa vile, hanyinyi parakunya. Fanya matezo. Mungu amzidishie nguvu Irani. Mungu amzidishie nguvu Irani. Ataka kuwa na nguvu, hawa hawataki, hawataka kuwa na Amerika, hawataki Mungu. Hawa Arabu hawataki Mungu.